Naam, huu hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tarehe 23 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Hii ni kama ilivyo kawaida, asubuhi na mapema kabisa mubashara naweza kukusomea vile vichwa vya habari katika zile habari kuu ya magazeti ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani siku hii ya leo naanza kukufungulia kurasa na gazeti lako hili sio jingine bali ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kabisa hapa kwa kutujuza kwamba bwana sasa du, huyo ni Mbrazili Singida aibuka mastaa wafunguka yote. Okay, hapa nasema ni Mbrazili Singida aibuka mastaa wafunguka yote. Huko nako kipa Zarani abaki Bongo, ni kipa huyo alionyesha umahiri kwa wake dhidi ya hawa Dar es Salaam Yanga African abaki Bongo. Imekuwaje na nakuwaje? Ukizama ndani zaidi gazeti la Mwanaspoti utapata taarifa kiundani zaidi. Huku nako Simba wapewa akili mpya kule Angola, bila kusahau maisha ya England yatakavyokuwa kombe la dunia. Ni vipi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Hapa nasema Mayele B 33 wakiwasha. Huyo ni Mayele naye B 33 wakiwasha. Naye Hersi atoa siri Dar es Salaam Yanga African. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mezani na kuita gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba benki yasema mitandao zipo tayari kujadili punguzo la makato. Ni Dar es Salaam, kampuni za simu na benki zimeweza kusema ziko tayari kufanya mazungumzo na serikali ili kuangalia namna wanavyoweza kupunguza tozo za miamala ya kutumia na kutoa fedha. Okay, naam, taarifa kiundani zaidi utaipata kurasa wa 5 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kwenye habari kuu bado linaendelea kutujuza kwamba maswali tele kujinyonga mahabusu ni matukio katika baadhi ya vituo vya polisi nchini. Wanaharakati wa hoji inawezekanaje, DCI afafanua. Okay, naam. Huku nako katika lugha ya Kiswahili chapewa kisogo bungeni uchaguzi wa bunge EALA. Huku nako mtoto mwenye umri wa miaka 15 aliyeolewa ajeruhiwa kwa kipigo. Okay, naam. Huku nako polisi yaua watu watatu kwa risasi. Ni wapi imekuwaje? Taarifa ukizama ndani katika ukurasa wa 6 unapata taarifa kuhusu polisi ya ua watatu kwa risasi. Naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba ACT Wazalendo yapinga azimio la EU bomba la mafuta. Huku nako utafiti wabaini usugu wa ARV kwa waja wazito. Okay, naam. Hapa inasema kwamba Msukuma awavunja mbavu wa bunge kwa Kiingereza. Nao mtuhumiwa wa utapeli afariki chini ya ulinzi akipata tiba. Okay, naam. Nipashe tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Mayweather MC George sasa kurudiana mwakani. Huku nako Mayele afunguka watasonga mbele. Mkongomani huyo aeleza namna Yanga itakavyo wamaliza Al Hilali. Okay, naam, inapendeza.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo ninalo mezani na lenyewe linatujuza kwamba wabunge 9 wa EALA wapatikana, huko nako serikali kuchangia bilioni 2.3 Global Fund. Okay, hapa nasema kwamba kijana adakwa na kilo 155 za bange kwenye RAV4. Okay, taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Hapa nasema kwamba Samia awataka Watanzania wawekeze kule nchini Msumbiji. Ni vipi na imekuwaje? Taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa nasema Tanzania yapata bilioni 35 kuokoa wajawazito. Okay, na huku nako serikali yaungwa mkono katika tozo, hivyo wafanyabiashara wasomi waeleza umuhimu kimaendeleo. Vodacom yasema kuzipunguza ni kusaidia wananchi. Okay, na habari leo tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, natuzua kwamba Simba Azam za saka makali Zanzibar na Zambia. Okay, huku nako Mgunda apewa mwaka mmoja kule Simba Sports Club, naye Bernard Morrison mzee wa kuwakera afungiwa Arajiga matatani. Okay. Yeah. Ijumaa ya leo gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ndo linalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba trilioni 360 za makinikia utata, Mpina aibana serikali bungeni kwa kupokea bilioni 700 tu badala ya matilioni. Okay, na taifa na kiundani zaidi utaipata leo kurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Hapa sema ukatili unyama, apigwa na mumewe akiingiziwa mtini miguu, akining'inizwa mtini miguu juu. Ni binti wa miaka 15 akituhumiwa kumwaga dawa. Okay, ni vipi imekuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Katika yaliyomo yamo utapata kuhusu hii habari kuhusu mswada wa sheria za fedha wapita. Pia utapata taarifa kuhusu wanaume watekeleza familia kwa njaa. Okay, nam. Hapo wabunge bunge la Afrika Mashariki wapatikana, Msukuma avunja mbavu wenzake kwa Kiswangrishi. Okay, Raia Mwema muungwana ni kitendo. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linatujuza kwamba matawi Simba Yanga waondoa tofauti zao. Okay, huku nako wadhamini NMB Marathon 2022 hadharani. Hapa katika habari picha anasema Simba yapewa mbinu wavaa wa Angola, Fiston Mayele awahakikishia mashabiki kufuzu makundi. Okay, aunaye ni Asha Masaka aweka rekodi kucheza ligi ya mabingwa Ulaya. Okay, huyo ni Mtanzania Asha Masaka aweka rekodi kucheza ligi ya mabingwa kwa wanawake kule Ulaya. Okay, na Majira, gazeti huru la kila siku, ndo linalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu linatujuza kwamba mume amuua mke amtumbukiza kisimani. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako ACT ya lilaani bunge la Ulaya ni kwa azimio lake kutaka kusitishwa ujenzi wa bomba la mafuta, yasema ni kuingilia mambo ya ndani ya nchi za Tanzania na Uganda. Okay, kunako Samia na spika wa bunge la Msumbiji wateta. Hapo tukiona katika habari picha ndio ni Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na spika wa bunge la Msumbiji wakiwa wanateta. Okay, Majira gazeti lako la kila hulu, tukigeuza nyuma upande wa michezo linatujuza kwamba Simba Yanga za pumua ratiba mpya ya zibeba. Okay, kunako Kiduku fiti kwa pambano. Huyo ni Twaha Kiduku, sasa yuko fiti kwa mapambano. Naye Mayai abebeshwa zigo la Taifa Stars. Okay, Wamachinga gazeti lako hili ndio linalo hapa mezani lenye katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Mpango atoa wito kwa mataifa ulimwenguni kutoa mchango mfuko wa kimataifa kupambana na ukimwi, kifua kikuu na malaria. Huku nako Mwigulu na makamu wake wagonga mwamba mjadala wa tozo kule bungeni. Okay, na hapa nasema kwamba bei ya vyakula Kuwaning'inizia wananchi au ni wananchi walalamikia serikali juu ya kupanda kwa gharama ya vyakula nchini Uganda. Mchele dagaa, unga mchele dagaa havishikiki masokoni na kupelekea hali kuwa ngumu mitaani. Hivyo wadau waliomba bunge la Tanzania kuingilia kati swala hilo, kwani hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Okay, huko nako Machinga Mbeya wamlilia mkuu wa mkoa baada ya kuvunjiwa vibanda vyao. Nao ACT Wazalendo watoa wito bunge la Ulaya kuondoa azimio la dharura dhidi ya mradi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki iko. Okay, naam, hapa si kwamba wahandisi kutangaziwa fursa ujenzi na uchukuzi. Huyo ni Waziri Mbarawa asisitiza umuhimu wa kuzingatia sheria ya kuwawezesha wazawa katika ujenzi wa miradi. Hivyo aongeza kuwa serikali imeahidi kuendeleza kuibua na kutambua kuendeleza ubunifu unaofanywa na waandishi wazawa. Okay, Wamachinga, tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Bernard Morrison mzee wa kuwakera afungiwa mechi 3 baada ya kumchezea rafu mchezaji wa Azam Football Club au wanarambaramba kutoka pande za Chamazi kule jijini Dar es Salaam. Huku nako Singida Big Stars yapunguzwa kasi na Geita Gold kule jijini Mwanza. Naye Masauzi aomba kazi Simba, alikuwa msaidizi wa Pitso Mosimane Al Ahly. Okay, Dembele naye alilia miaka 5 aliyoipoteza ndani ya Nou Camp. Okay, Uhuru Vijijini ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani Jumaa hii ya leo. Katika habari kuu nalo inatujuza kwamba Dr. Shein aongoza kamati maalum ya CCM kule Zanzibar. Nao askari polisi ashikiliwa kwa kumilikisha silaha kinyemela, adaiwa kugushi nyaraka na kuzisafirisha kwa ndege. Okay, hilo ni tukio la mauaji ndilo lililokuwa chanzo cha kuweza kubainika na kukamatwa kwa askari huyo baada ya kufuatiliwa mlolongo wote mzima na umilikishwaji wa bastola aliyokamatwa nayo. Polisi huyo alihusishwa na tukio hilo mkoani Morogoro. Okay, na Uhuru Vijijini bado inatujuza kwamba CCM yatamba kufutwa tozo kutaathiri utekelezaji ilani makubwa yaliyofanywa na serikali ili kutokana na tozo yaanikwa. Dewji ataka elimu ulipaji kodi. Okay, nam huku nako wachaguliwa bunge la Afrika Mashariki, usiyoyajua kuhusu chuo cha uganga wa tiba asili. Taifa na pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5. Naye Rais Dr. Mwinyi atoa maagizo kwa mabalozi wapya. Okay, nam Uhuru tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Dembele kujifunga baka. Huyo ni star Ousmane Dembele amezungumza na kocha wa Barcelona Xavi kwamba anataka sasa kuongeza mkataba mpya ili kuendelea kucheza timu hiyo Desemba mwaka huu. Huku nako Simba yafuata ubani kule Zanzibar, naye mambo manne aliyopewa Mayai. Mambo manne aliyopewa yari Mayai. Tafeno kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 23. Huku nako Serengeti Boys Sudani Kusini hapatoshi. Hiyo ni timu ya taifa ya chini ya miaka 23. Serengeti Boys leo inashuka dimbani kuweza kuvaana na Sudani Kusini katika mchezo wa kufuzu kushiriki fainali za mataifa ya Afrika AFCON. Serengeti Boys watakuwa wenyeji wa mchezo huo utakaochezwa. Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngusha TV, hayo ndio magazeti na siku ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 23 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kupata hivi vichwa vya habari katika zile kurasa za mbele na za nyuma, kwa zile habari kuu ambazo zimeweza kuandikwa kabisa. Maana kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna Chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Nikutakia weekend njema na iliyotulia. Asanteni sana.